Salimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema tena kukimbia nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Nikupongeza kwa kuwepo katika ibada ya asubuhi yenye utukufu, na tunaendelea na somo letu la utumishi katika nyumba ya Mungu, na tumekuwa tukiangalia katika utumishi katika nyumba ya Mungu. Tumejifunza juu ya kumhudumia Mungu. Lazima tumejifunza pia juu ya kuhudumia ulimwengu kwa maana uinjilisti na umisheni, lakini sasa tunajifunza juu ya kulihudumia huduma kwa kanisa kwa maana kuhudumia mwili wa Kristo. Na tuliangalia tunaposema kuhudumia mwili wa Kristo au kanisa, maana yake tunalenga juu ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Na ndilo agizo la Yesu Kristo, anasema kwamba basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Lengo la Yesu ni kumfanya kila aliyeokoka kuwa mwanafunzi. Lakini jambo la pili tukajifunza katika hilo, basi ili mtu anapofanyika kuwa mwanafunzi, maana yake kuna kazi nyingine ni kujengwa. Kuna kazi ya kujengwa. Na katika kazi ya kujengwa tuliangalia kadha wa kadha, tukaona vipawa na karama vinainuka hapo, inatokea hekima, na tukaona kwa Bezaleli, kwa kina Danieli walisimama na kuwa watatuzi katika mambo kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu ya huduma hii katika kanisa. Na ndicho kinachotakiwa katika nyakati za leo, ya kwamba huduma kwa kanisa katika mwili wa Kristo tunahitaji kufanyika kuwa wanafunzi, lakini kujengwa. Sasa tuko kwenye zile faida za faida katika mwili wa Kristo, faida katika mwili wa Kristo au faida za kuhudumia mwili wa Yesu Kristo. Tuliangalia siku ile ya juzi ya kwamba ni kuwa imara katika Bwana. Tunapata uimara katika Bwana. Maana yake mtu anayekuwa imara ni mtu ambaye anakuwa jasiri, anakuwa hodari, anakuwa mtu ambaye asiyetikiswa. Lakini jana tuliangalia pia faida ya pili ni kuwa washindi dhidi ya mashambulizi ya Ibilisi. Kanisa lina mashambulizi, yapo mashambulizi kwa kuwa tumeokolewa na Yesu. Upande wa pili yupo Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi haachi kuweza kushambulia kanisa, lakini Mungu ametuahidia ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametuahidia ushindi. Tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Tuliangalia mambo kadha wa kadha, na leo tutaingia katika faida ya tatu. Tunapata faida gani? Mwili wa Kristo unapopata huduma hii ya kujengwa, unapopata huduma hii ya kuimarishwa, tunaona kwamba faida ya tatu ni kukua katika Bwana. Tunakuwa katika Bwana. Mwambie mwenzako, tunakuwa katika Bwana.
Tunakuwa katika Bwana.
Ndiyo, kwa hiyo tunaokolewa kila siku. Kanisa ni kanisa ambalo la watu wanaookoka kila wakati, walioanza, wanaoendelea, wanaotukuta. Hii ni faida mojawapo tunapozidi kuhudumiwa katika mwili wa Kristo, maanake tunakuwa katika Bwana, tunakuwa hatua kwa hatua katika Bwana. Naomba tuweze kusoma andiko letu lile lile mama kwenye Mathayo 16 mstari ule wa 18, lakini pia tutaongeza maandiko hapo leo kidogo. Tusome ile Mathayo sura ya 16:18. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana neno kujenga maana yake ni kuimarisha. Na kama ni kuimarisha, basi watu wakiimarika kunakuwa na faida ya kukua. Kunakuwa na faida ya kukua. Tunakuwa na kuongezeka. Tunapokuwa tunakuwa imara. Tunapokuwa maana tunakuwa washindi. Tunapokuwa tunakuwa watu ambao tunaongezeka katika maarifa ya kumjua Mungu. Kitabu cha Ayubu anasema sura ile ya 22, 21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana nani? Mungu ili uwe na nini? Na amani.
Ndipo hayo mema yatakapokujilia, ndipo hayo mazuri yatakapokujilia. Kwa hiyo huduma hii inapotendeka kwa kanisa, kwa mwili wa Kristo, faida mojawapo tunayoipata ni kukua katika Bwana. Ni kukua katika Bwana. Nini maana ya kukua? Nasema kukua ni kitendo cha kuongezeka. Ulikuwa hatua moja, unaongezeka hatua moja. Ulikuwa hatua moja, unaongezeka hatua nyingine. Ulikuwa hapa, unaongezeka hatua nyingine. Na hata katika familia tunapenda watoto wakizaliwa wakue, si ndio jamani? Tunapenda watu wakue, na ni kusudi la Mungu kwamba kanisa la Bwana likue, na ni mpango wa Yesu kuliona kanisa la Bwana linakuwa. Linakuwa namna gani? Linaweza likakuwa kwa aina kuu mbili. Linakuwa kiroho, lakini linakuwa kiidadi. Linakuwa kiroho, lakini tunakuwa nini? Kiidadi. Kila siku tunahitaji kukua. Kila siku tunahitaji kumjua Yesu. Kila siku tunahitaji kuona hatua mpya katika Bwana. Mojawapo ni ibada kama hizi zinakufanya ukue katika Bwana. Kwa hiyo kukua ni moja ya faida. Mtu asiyekuwa ni mtu anayedumaa. Mtu asiyekuwa ni mtu anayeweza wakati mwingine kushambuliwa. Mtu asiyekuwa ni mtu anayeweza kupigwa au kuwezwa. Lakini mtu anayekuwa ni mtu ambaye hawezi kushindwa na kitu chochote, anazidi kuwa imara. Mtu asiyekuwa ni mtu ambaye anashambuliwa. Kwa hiyo mashambulizi, ni rahisi kumshambulia mtu ambaye hakui. Ni rahisi mtu kurudi nyuma. Ni rahisi mtu kukata tamaa. Ni rahisi mtu kudumaa. Ni rahisi mtu kubaki mkame. Lakini mtu anayekuwa ni mtu anayeongezeka. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Luka sura ile ya pili mstari ule wa 52. Luka sura ya pili mstari ule wa 52, Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mtu anayekuwa ni mtu anayeendelea mbele. Mtu anayekuwa ni mtu anayeongezeka. Biblia inasema Yesu katika umri wake akaendelea kukua, akiendelea mbele, akikuwa katika kimo. Kimo ni kina. Kuna urefu na kina, si ndio jamani? Kwa kina maana ni upana, ni kuwa na maarifa mengi katika nani? Mungu. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa kanisa. Tunapopokea huduma hii ya kuhudumiwa katika mwili wa Kristo, tunakuwa kwa kina, tunakuwa na uelewa mkubwa katika Mungu, tunakuwa na ufahamu mzuri katika Mungu. Si rahisi kupotoshwa, si rahisi kudanganywa, si rahisi kuyumbishwa. Kwa nini? Tuna faida ya kukua. Tunapohudumiwa katika mwili wa Kristo, tunapata faida ya kukua na kuendelea mbele. Tunakuwa na kina cha kumjua Yesu. Haleluya! Tunakuwa na kina. Hii ni faida. Faida mojawapo tunasema ni kukua katika Bwana. Kanisa la kwanza Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wote waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo tunapata faida ya kukua. Wapendwa, kukua ni kitu cha muhimu sana. Kukua ni kitendo cha muhimu sana katika kanisa la sasa. Ni kweli tunaongezeka kiidadi, ni kweli tunaongezeka watu wanaokoka, lakini kina cha kumjua Yesu kinapungua. Kwa nini huduma hii watu wengi hawajaipokea? Watu wengi hawajafundishika, na ndio maana tuko kanisani ili tujengwe, ili tukue, ili tuongezeke, tumkaribie Yesu katika kichwa chake, katika hekima yake, katika uweza wake, katika maarifa yake, katika uelewa wake. Maana Mungu wetu anataka tuwe na uelewa mkubwa kuhusu Mungu wetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo tunapata faida ya kukua katika Bwana. Hii ni faida kubwa. Mtu anayekuwa ni mtu anayekuwa na afya, anakuwa na afya bora, sio afya tu, afya bora, anakuwa ni mtu bora, hawi na vitu ambavyo vinadhoofisha afya yake ya kiroho. Kwa mwili wa Kristo, Mungu anapouangalia anataka ukue, anataka tuongezeke. Tunamwona Yesu toka kuzaliwa kwake akaendelea mbele, akikua, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Nataka nikwambie, tukipata faida hii ya kukua, tunapopata faida hii ya kukua na kuongezeka katika Bwana, tutakuwa tunampendeza Mungu pamoja na wanadamu, tunakuwa tunampendeza Mungu pamoja na watu, na tutayavuta makutano yaje kwa Yesu. Kwa nini? Tunakuwa katika Bwana na watu watajifunza juu ya Mungu wetu. Na ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Mtu anayekuwa anakuwa na amani, maana anamjua Mungu kwa ni tumaini lake, anamjua Mungu kwa ni tegemeo lake, anamjua Mungu kwa ni mponyaji wake, anamjua Mungu kwa ni mtetezi wake. Haleluya!
Amen.
Faida hii ya tatu ni kukua katika Bwana. Tunapata kukua, tunaongezeka siku kwa siku, siku kwa siku, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka atakapokuja Yesu tunaendelea kukua, mpaka atakaporudi Bwana tunaendelea kukua. Haleluya! Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 58. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 58. Biblia inasema mstari wa 58, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kwa kuwa mwajua taabu ile sio bure katika Bwana. Muimarike. Mtu anayekuwa ni mtu anayeimarika, ni mtu Wala Yesu hakuyumbishwa. Yesu aliangalia mbele juu ya kusudi la Mungu katika maisha yake. Tumemwamini Yesu, natakiwa kukua, kuongezeka kimo, tukina kina cha kumjua Yesu, kumchimba Yesu, kumwelewa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii ni faida. Mtu anayekuwa anakuwa imara. Kukua ni kuongezeka katika busara. Ndio leo tuliangalia hekima. Tulijifunza hekima. Tukaona wakati wa kina Bezaleli, tukaona wakati wa kina Daniel wanasimama katika nyakati ngumu, kwa kuwa ni mtu aliyekuwa anaendelea kukua, wala hakuyumbishwa na amri za wafalme, wala hakuyumbishwa na amri ya Nebukadneza. Pamoja na kuwa Bwana Danieli, sujudia sanamu hii ya kina Meshaki, akasema hapana, sisi tunamjua Mungu wetu, wala hatuwezi kutikisika hata itokee amri ya namna gani ya mfalme. Sisi tunajua Mungu wetu aweza kutuokoa. Sisi tunachojua Mungu wetu atatuponya. Sisi tunachojua Mungu wetu atatulinda. Sisi tunachojua Mungu wetu atatuvusha. Ni watu wenye kuwa. Hizi ni kauli za watu wenye kukua. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hii ni faida. Kukua ni moja ya faida. Kukua ni moja ya faida kubwa sana katika kanisa. Lakini tumalizie na andiko la kitabu cha Waebrania. Ebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13. Tusome mstari ule wa 9. Waebrania 13 mstari ule wa 9. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema mstari ule wa 9, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida. Tuna madhabahu ambayo wale waihudumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 9 huu anasema msichukuliwe na mafundisho Tunahitaji kukua. Tunahitaji kufahamu hili kwamba hii ni faida. Huduma hii inapotendeka ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi, maana yake tunakuwa. Tunapokuwa hatuyumbishwi na kitu chochote kile. Jina la Bwana libarikiwe. Nakaribisha praise team mweze kuchukua nafasi. Hii ni faida ya kukua katika Bwana. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ni nyakati za kutulia na kumjua Bwana. Ni nyakati za kujifunza ukweli kuhusu Yesu. Ni nyakati ambazo za kumfurahia Bwana wetu, sio nyakati za kuyumbishwa na mafundisho mengine mengine. Baraka mengine mengine ni vitu vya kuigiza igiza, vya kutafutiza tafutiza, wakati neno la Mungu limenyoka. Neno la Mungu limehakikishwa. Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa, tena yeye ni ngao kwao waaminio. Yesu ni ngao kwetu tunayemwamini. Yesu ni ngao kwako wewe mwamini. Yesu ni ngao kwa mwili wa Kristo. Yesu yupo pamoja na sisi, wala hajatuacha. Mungu alibariki neno lake.
Tumshangilie Bwana kwa makofi wakati huu tukiwa
Wewe kwa ajili ya matendo yako makubwa ya ajabu umetuleta tena katika nyumba yako siku na saa iliyokubalika. Tunaendelea kujifunza Baba neno lako la uzima. Umetufundisha Baba, kumbe huduma kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo unatuwezesha Baba kukua, unatuwezesha Baba kukua. Hivyo Baba, asante kwa sababu una mpango mzuri kwa ajili ya kulikuza kanisa lako, kwa ajili ya kulikuza kanisa lako. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako ambaye Baba imeendelea kutenda kazi Baba katikati yetu. Baba umeendelea kulifunza kanisa lako. Tuseme nini Mungu wa majeshi? Tusaidie Baba kukua, tusaidie Baba kanisa lako lipate kukua, ili kwamba tusichukuliwe na upepo wa kila aina. Tunakuhitaji Baba tupate kuimarika, tupate kukua. Baba, lisaidie kanisa lako, msaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa, msaidie hata huyu anayefuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Baba, msaidie kila mmoja wetu. Tunapohitimisha ibada hii sasa, ndipo namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako. Namsogeza mama huyu aliyejihudhurisha mbele ya kiti chako cha enzi katika siku ya leo. Baba, anamweka mikononi mwako. Baba, anamweka mikononi mwako. Naomba Mungu wa majeshi, Baba, ukapate kwa pamoja naye katika jina la Yesu. Tunasogeza ibada kama hii tena siku ya kesho, walete tena watu wako mahali hapa Baba, tukapate kujihudhurisha na nguvu zako zikaendelea kutembea katikati yetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Ndipo namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako Baba, ni katika jina la Yesu. Mungu uliye mwema na mwaminifu, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Kweli Mungu wetu ni mwema. Ameifanya siku ya leo iwepo, na amefanya ibada ya siku ya leo iwepo, na amefanya mafundisho haya pia yaweze kuwepo. Amina wapendwa. Ndugu zangu, hakuna jambo la msingi na la muhimu sana kuliko kukua. Kukulia wokovu ni kitu ambacho cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki. Pia tunamshukuru Mungu, jana tumeandika historia nyingine ya ICC kumimina gorofa. Mungu ametusaidia, tumeweza kumimina gorofa kule nyuma, na sasa tunadaiwa gorofa nyingine juu ya hilo. Hapo ndio tutakuwa tunakamilisha.